Karibu mtazamaji wa Vuma Online TV. Leo tunamwangazia aliyekuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania awamu ya 4, Rais mstaafu Daktari Jakaya Mrisho Kikwete. Karibu mfahamu Daktari Jakaya Mrisho Kikwete, rais mstaafu wa awamu ya 4. Mwandaji wa makala hii ni Daniel Nicholas na msimuliaji wa makala hii jina langu ni Musa Timan. Rais Jakaya Mrisho Kikwete alizaliwa tarehe 7 Oktoba mnamo mwaka 1950 Msoga huko mkoani Pwani. Daktari Mrisho Kikwete alipata elimu yake ya msingi na ya kati katika shule ya msingi Msoga na hatimaye shule ya St. Joseph Bosco Lugoba kati ya mwaka 1958 na 1965 kisha kuhitimu elimu yake hiyo ya msingi. Mtazamaji wa Vuma Online TV, Daktari Jakaya Mrisho Kikwete baada ya kumaliza elimu yake hiyo ya msingi alifaulu kuendelea na elimu yake ya sekondari shule ya sekondari Kibaha mwaka 1966 hadi mwaka 1969 ambapo alihitimu masomo yake. Mwaka 1970 hadi mwaka 1971 alisoma elimu yake ya kidato cha sita mkoani Tanga na kuhitimu elimu yake ambapo alifaulu kuendelea na elimu yake ya chuo kikuu. Miaka ya 1972 alichaguliwa kujiunga na elimu yake ya chuo kikuu jijini Dar es Salaam katika shahada yake ya uchumi ambapo alihitimu mwaka 1975. Mwaka 1976 alijiunga na chuo kikuu cha maofisa wa jeshi wilayani Monduli na kutunukiwa cheo cha Lieutenant Colonel na baadaye kuwa mkufunzi mkuu kamishna wa siasa katika chuo hicho Monduli jijini Arusha. Daktari Jakaya Kikwete alifanya kazi kupitia Chama cha Mapinduzi CCM kwa nyadhifa mbalimbali na sehemu tofauti tofauti, ambapo alianza kufanya kazi katika mkoa wa Singida, mkoani Tabora, mkoani Lindi na Masasi mkoani Mtwara. Mwaka 1988 aliteuliwa na kuwa mbunge na naibu waziri wa nishati na madini. Mnamo mwaka 1990, baada ya kufanyika kwa uchaguzi, alibahatika kushinda kupitia Chama cha Mapinduzi na kuchaguliwa kuwa mbunge wa jimbo la Bagamoyo lililopo mkoani Pwani. Akiwa bungeni Dodoma, aliteuliwa kuwa waziri katika Wizara ya Maji, Nishati na Madini. Daktari Jakaya Mrisho Kikwete aliwahi kushika nyadhifa mbalimbali serikalini. Aliwahi kuwa waziri wa fedha mwaka 1994 na waziri wa mambo ya nje na ushirikiano wa kimataifa kuanzia mwaka 1995 hadi mwaka 2005, ambapo alifahamika zaidi katika ulimwengu wa siasa nchini Tanzania. Mnamo mwaka 2005, baada ya kupitishwa kwenye kura za maoni na chama tawala CCM, alipeperusha bendera ya uraisi, ambapo kwa wakati huo vyama vya upinzani vilikuwa na nguvu, lakini pamoja na hivyo aliibuka kidedea na kushinda kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mwaka 2005 na kuongoza nchi ya Tanzania kwa takriban miaka mitano. Baada ya kumaliza miaka hiyo mitano ya utawala wake, alipeperusha bendera tena kwa mara nyingine kupitia nafasi ya urais mwaka 2010, ambapo alishindana na Daktari Willibrod Slaa ambaye alikuwa akigombea kupitia Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Ingawa wakati huo alikuwa na upinzani mkali, lakini alishinda na kuongoza kwa muda wa miaka mingine mitano hadi mwaka 2015 na kutimiza miaka 10 katika uongozi wake. Daktari Jakaya Kikwete aliwahi kushika nyadhifa nyingine mnamo mwaka 1995. Alikuwa mwenyekiti wa bodi ya magavana maendeleo ya benki EADB Jumuiya ya Afrika Mashariki. Na mwaka 1997 alikuwa mwenyekiti wa Umoja wa Baraza la Mawaziri Afrika OAU katika uongozi wake. Mtazamaji wa Vuma Online TV, mwandaji wa makala hii ni Daniel Nicholas na msimuliaji wa makala hii jina langu ni Musa Timan.